Mtu wa Mungu, nataka maneno haya yasiondoke kinywani mwako. Safari yako ya maisha yanahitaji msaada mkubwa wa Mungu kuliko unavyofikiri. Leo nataka usimamie kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 17 na 18, alafu uone mkono wa Bwana ukitenda jambo kwenye maisha yako. Lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Mstari wa 18, Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Watu wa Mungu, leo nataka nikwambie nguvu mpya utapata kwa jina la Yesu Kristo. Leo utapata utimilifu kwenye safari yako ya maisha. Hautokuwa tu ndani ya taifa, bali utafika kimataifa kwa jina la Yesu Kristo. Utaokoka na kila neno baya. Utafika kwenye ufalme wa mbinguni na utaishi kwa furaha hapa duniani. Maisha yako si wakati wa kuanza kusumbuka, kuhangaika na kuwa na mashaka. Hii Timotheo 2:4, 17, 18 ina majawabu ya maisha yako. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni imani kamili. Neno la Mungu ndo uhakika wa kitu kinacholenga kutabiri juu ya maisha yako. Watu wengi hapa duniani huwa tunatafuta utabiri, tunatafuta unabii, tunatafuta kitu cha kututia moyo, lakini neno la Mungu lipo ambalo ni mwisho wa matatizo. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umekata tamaa, umechoka. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unaona kila wakati wewe ni wa kushindwa na kushambuliwa. Inawezekana umejiona ni mtu ambaye kila wakati hujawahi kuwa na tabasamu kwenye maisha yako. Lakini leo anza kutengeneza tabasamu. Leo anza kujiamini na kuamini kwamba Mungu hajawahi kukuacha. Watu wengi hapa duniani tunapokuwa kwenye safari zetu za maisha huwa tunahisi kama tuko wenyewe, lakini ukichunguza vizuri, kuna vitu vimeepushwa kwenye maisha yako bila wewe kujua. Kuna mambo yanafanyika kwenye maisha yako wewe bila kujua, ila yanakusaidia. Leo anza kumwamini 100% ili akusaidie 100%. Maisha yako ukigundua siri hii, hautoteseka tena. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.